Kwa hakika ndugu zangu, laqad faqadat al-ummatu al-islamiyatu aliman rabbaniya, kwa hakika umma wa Kiislamu umempoteza mwanawachuoni mlezi.
Kwa hakika ndugu zangu, laqad faqadat al-ummatu al-islamiyatu aliman rabbaniya. Kwa hakika umma wa Kiislamu umempoteza mwanawachuoni mlezi.
Sadaa bil haqq, siku zote amekuwa akiitangaza haki kwa ilmu na kwa ujasiri wa hali ya juu.
Sadaa bil haqq, siku zote amekuwa akiitangaza haki kwa ilmu na kwa ujasiri wa hali ya juu.
Wadhabba ani sunna, na shekhe amekuwa ni mtetezi akiitetea sunna.
Wadhabba ani sunna, na shekhe amekuwa ni mtetezi akiitetea sunna.
Wa afna umurahu fi nusrati at-tauhidi wa muharabati al-bid'i, na ameutumia umri wake katika kuitetea tauhid na kuipiga vita bid'a.
Wa afna umurahu fi nusrati at-tauhidi wa muharabati al-bid'i, na ameutumia umri wake katika kuitetea tauhid na kuipiga vita bid'a.
Nahnu nahsabuhu kadhalik
Nahnu nahsabuhu kadhalik
wala nuzakki ala Allahi ahada, sisi tunamdhania hivyo shekhe wetu kwa maisha yake na dhahiri yake.
wala nuzakki ala Allahi ahada, sisi tunamdhania hivyo shekhe wetu kwa maisha yake na dhahiri yake.
Allah anamjua zaidi mja wake, na wala hatumtakasi yoyote mbele ya Allah.
Allah anamjua zaidi mja wake, na wala hatumtakasi yoyote mbele ya Allah.
Bi'aunillahi subhanahu wa ta'ala, tumekutana katika darasa zetu za baada salati adh-dhuhur katika siku hii ya leo ambapo ni dhuhur يوم الخميس. Hii ni ya dhuhuri ya siku ya Alhamisi al-khamisatu ashara, ya tarehe 15 min shahri llahi al-Muharram, katika mwezi huu Allah, mwezi wa Muharram mwaka 1447 Hijiria. Ndugu zangu Waislamu, ayuha al-ikhwatu at-talaba, na ndugu zangu wanafunzi, kwa hakika kabla ya kuendelea na darasa yetu, napenda tufahamu kwamba fa fi lailati al-bariha, katika usiku uliopita, lailatul khamis, usiku wa Alhamisi wa tarehe 15 ya mwezi huu wa Muharram mwaka 1447 Hijiria, qad tuwfiya kawkabatun min kawakibi hadhihi al-umma wa habrun min ahbariha wa shaykhun min shuyukhiha wa alimun min ulamaiha العلامة الراحل الوالد الشيخ ربيع ابن هادي ابن محمد ابن عمير المدخلي رحمه الله تعالى وطيب ثراه. Ndugu zangu, usiku wa leo, usiku wa Alhamisi, tumempoteza mwana wa chuoni, nyota zenye kutegemewa katika nyota za Kiislamu, mwana wa chuoni mlezi katika wanawachuoni wa Kiislamu. Ni shekhi huyu katika mashekhi wa umma katika asri hii, alim katika maulama wa umma huu, al-allamatu rahil, si mwingine ni mwanachuoni mkubwa ambaye tayari ameelekea kwa Mola wake, Sheikhuna Sheikh Rabi', Sheikh wetu Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Innal aina latadma'u wa innal qalba la yahzunu wa inna ala firaqik shaykhana lamahzunun wala naqulu illa ma yurdhi rabbana. Sisi sote ni wa Allah na sisi sote tutarejea kwake subhanahu wa ta'ala, lakini kwa hakika jicho lenye kutoa machozi na moyo unahuzunika, na sisi wallahi ahlu sunna fi hadha al-asr kwa kuondokewa na shekhe wetu huyu ni wenye kuhuzunika huzuni kubwa, lakini hatusemi sisi ila yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shekhe wetu Sheikh Rabi' amezikwa fajiri ya siku ya leo. Dufina الشيخ رحمه الله تعالى فجر هذا اليوم, amezikwa Sheikh Rabi' rahimahullah alfajiri ya leo, na amesaliwa fi almasjidi an-nabawi sharif bil Madina, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msikiti wa Madina, na akazikwa rahimahullahu ta'ala fi maqbarati al-Baqi', katika makaburi ya Baqi' yaliyo pembezoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makaburi ambayo walikuwa wakizikwa Waislamu toka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pamezikwa masahaba kadhaa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wengi wenye fadhila min alulama washuyukh kwenye makaburi hayo. Kwa hiyo kazikwa hapo rahimahullahu ta'ala alfajiri ya leo, amefariki usiku na alfajiri amezikwa rahimahullahu ta'ala. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yataghammadahu biwasi'i rahmatihi, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amgubike Sheikh Rabi' kwa zilizokuwa pana katika rahma zake, wa an yarfa'a darajatahu fil mahdiyin, na alinyanyue daraja lake katika wale walioongozwa, wa yakhlifa lahu fi ahlihi wa talamidhatihi wa fil umma bi khair, na Allah amletee badali katika watu wake wa nyumbani na kwa wanafunzi wake na kwa umma huu wa Kiislamu badali ya khairi. Wa yujziyahu anil islami wal muslimin khair al jaza, na Allah amlipe Sheikh Rabi' kwa sababu ya Uislamu na Waislamu, kwa kazi aliyoifanya ya kuutetea Uislamu na Waislamu. Allah amlipe malipo ya khairi yaliyo makubwa. Kwa hakika ndugu zangu, laqad faqadat al-ummatu al-islamiyatu aliman rabbaniya, kwa hakika umma wa Kiislamu umempoteza mwanawachuoni mlezi, sadaa bil haqq, siku zote amekuwa akiitangaza haki kwa ilmu na kwa ujasiri wa hali ya juu, wa dhabba ani sunna, na shekhe amekuwa ni mtetezi akiitetea sunna, wa afna umurahu fi nusrati at-tauhidi wa muharabati al-bid'i, na ameutumia umri wake katika kuitetea tauhid na kuipiga vita bid'a. Nahnu nahsabuhu kadhalik wala nuzakki ala Allahi ahada, sisi tunamdhania hivyo shekhe wetu kwa maisha yake na dhahiri yake. Allah anamjua zaidi mja wake, Na wala hatumtakasi yoyote mbele ya Allah. Allahumma ya Allah, ij'al ma qaddama fi mizani hasanati. Tukuomba ya Allah, Mola wetu muumba mwingi wa rehma, uyajalie yale yote ambayo ameyatanguliza Sheikh Rabi' katika mizani ya mema yake, na umlipe shekhe huyu ani sunnati wa ahliha khaira aljaza, kuhusiana na sunna na watu wa sunna umlipe malipo mema. Wa akrim nuzulahu, na uyafanye mazuri mafikio yake. Wa wasi' mudkhalahu, na ufanye pana mwanandani wake pale atakapolazwa. Waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna, na ulijalie kabri lake ni bustani miongoni mwa bustani ya janna. Allahumma ij'al ilmahu nuran, tukuomba Allah uijalie ilmu yake shekhe huyu ni nuru baqiya, yenye kubakia baada yake. Wa amalahu sadaqatan jariyah, na tukuomba pia Allah uijalie amali yake na amali alizofanya kuwa ni sadaqatan jariyah, ni sadaka yenye kuendelea. Warzuqna as-sabra wathabata ala tariqi al-ulama ar-rabbaniyin, tukuomba Allah uturuzuku subira kwenye misiba kama hii mizito, na uturuzuku athabat, tutulizane katika dini, tusibabaike, miguu yetu isiteleze, na tuendelee kubakia katika njia hii ya maulama walezi. Kwa hakika Sheikh Rabi' kama alivyosifiwa na wanawachuoni wengi, mpaka baadhi yao wakafika kusema kwamba yeye ni hamilu liwa'i al-jarh wa ta'dil fi hadha al-asr rahimahullahu ta'ala. Yeye ndiyo aliyebeba au mwenye kuipeperusha bendera ya msingi mkubwa wa dini, msingi wa kujeruhi kwa haki na kuwadilisha kwa haki. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Kwa hivyo jambo hili tulifahamu si talabatul ilm kwamba tumefikwa na msiba mzito, na huu si msiba wa kwanza. Waislamu wamefikwa na misiba mizito mizito hata kuliko huu tokea kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha wakafuatia masahaba zake radhiyallahu ta'ala anhum wakiongozwa na al-khulafa ar-rashidun al-asharatu al-mubashsharuna bil janna na wengineo katika masahaba. Kadhalika wamefariki ulama min at-tabi'in wa min atba'i at-tabi'in, a'immatul huda wa masabihu ad-duja, kwenye kila zama na hata kwenye asri yetu, kwenye zama hizi wamefariki maulama wakubwa wakubwa kabla ya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, kwani tumewatanguliza mashekhi wengine wengi tu, Al-Sheikh Al-Allama Al-Mufti Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahullahu ta'ala, wa Al-Sheikh Al-Allama Al-Mufti Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wa Al-Sheikh Al-Allama Muhaddith ad-Dunya Muhammad Nasir ad-Din Al-Albani rahimahullahu ta'ala, والإمام العلامة فقيه العصر محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى، والإمام العلامة محدث ديار اليمنية الشيخ مقبل بن هادي الوادعي رحمه الله تعالى، والشيخ العلامة الغديان رحمه الله تعالى، والعلامة Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, wal-Allama Ahmad bin Yahya An-Najmi rahimahullahu ta'ala, والشيخ العلامة الشيخ المحدث آدم الإثيوبي رحمه الله تعالى، والعلامة الشيخ عبيد الجابري رحمه الله تعالى، وكثير وكثير من نجوم هذه الأمة. Kwa hivyo huu si msiba wetu wa kwanza mzito, bali imetangulia misiba mizito katika umma huu wa Kiislamu, na huu msiba wa Sheikh Rabi' ni miongoni mwa hiyo misiba mizito mizito kwetu. Lakini kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwenye Majmuu al-Fatawa juzuu ya 16 ukurasa wa 528, يقول رحمه الله تعالى: أهل السنة يموتون ويحيا ذكرهم. Watu wa sunna wanakufa, lakini unahuika utajo wao, namna wanavyotajwa kwa zile khairat, kadhalika juhudi walizozifanya za kusimamia dini na kueneza da'wa, utajo wao unabakia kana kwamba wako hai. Hawa ndio ahlus sunna, hutajwa siku zote kwa wema na wanakumbukwa kwa mazuri walioyafanya, na ahlus sunna walio hai wanawaenzi maulama wao waliotangulia. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa ahlul bid'ati, na ama watu wa bid'a, yamutun, wanakufa hao, wayamutu dhikruhum, na unakufa utajo wao, na hata wakitajwa wanatajwa kwa ubaya, biljarh, wanatajwa kwa kujeruhiwa, wata'an, na kufanyiwa ta'ani, bali wanatajwa hali ya kuwa watu wanatahadharishwa na matendo yao. Hawa ni watu wa bid'a. Sheikh al-Islam anaendelea anasema, lianna ahla sunnati ahyau ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu watu wa sunna wamehuisha yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala, na ikawa kwa wao nasibu, bimaana ikapatikana kwa wao nasibu, wakalipata fungu hawa, min qawlihi ta'ala, kutokea kwenye kauli yake ta'ala, warafa'na laka dhikrak, na tukaunyanyua kwako wewe utajo wako. Mtume alayhi salam akanyanyuliwa utajo wake na Allah subhanahu wa ta'ala. Fadhila hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pia wanapata fadhila hii wale wote waliohuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ba'di. Wa ahlul bid'ati, ama watu wa bid'a wazushi, shana'u ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay karihu, wameyachukia yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawakuyataka bali waliyawacha, wakazua mengine ya kwao wakayafanya kuwa ni dini. Fakana lahum nasibun min qawlihi ta'ala, na ikapatikana kwa wao ahlul bid'i fungu litokalo kwenye kauli ya Allah, inna shani'aka huwal abtar, hakika mwenye kukuchukia wewe Muhammad, inna mubghidhaka, inna shani'aka, hakika mwenye kukuchukia wewe Muhammad, huwal abtar, ndiyo aliyekatikiwa na mambo, amekatikiwa na baraka zote, amekatikiwa na mipango yake. Yoyote mwenye kumchukia Mtume alayhi salam ni aliyekatikiwa na kufilisika. Watu wa bid'a wanaingia katika milango hii kwa kuwa wao wamemzulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falhamdulillahi awalan wa akhira, basi sifa zote njema ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Toka mwanzo na mwisho. Sisi hatuzungumzi maneno ya ahlul bid'i wal maasi wal munkarat, ahlul jahli wal dhalal, watu wajinga, watu wapotevu wanapofiwa wakaomboleza kwa maasiya, kwa kulia vilio vya kuonyesha wanakufuru maamuzi ya Allah, watu wakajipiga miili yao, wakajijeruhi, wengine wakajitupa chini wakigaragara, wakachana nguo zao, wakapiga mayowe ya kijahilia. Nahnu ma'ashara ahli sunna la, sisi watu wa sunna hapana, tutasikitika, tunaumia, na wakati mwingine macho yakatoa machozi, moyo ukapata maumivu, lakini maneno yetu ni maneno ya kurejea kwa Allah kwa hukumu yaliyoitoa na makadirio yaliyopita, na katu hatukufuru na kuyakataa maamuzi ya Allah. Ahlu sunna ndio utaratibu wao, tubakie hivyo na tupinge yale yote ambayo yatazungumzwa nje ya mipaka kuwahusu maulama wetu waliotangulia mbele za haki, akiwemo al-allamatu ar-rahil al-Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali. Tusikubaliane na maneno ya ghulu ambayo yatazungumzwa juu yake yaliyokosa viwango vya ilmu na sunna, na wala tusikubali maneno ya kuwadogosha maulama yenye kuonyesha aljafa, kutokujali nafasi zao, kuona ni katika watu wa kawaida tu, yani nafasi yake ni kama nafasi ya mtu mwingine yoyote. Utwezaji wa namna hii pia tusiukubali, na sisi tunapita njia ya wasatia, kati na kati, tunapita baina ya wale wenye kuchupa mipaka katika dini na wale wenye kuzembea. Allah Allah ya ibadallah, natumia fursa hii kuinasihi nafsi yangu na kuwanasihi ahlus sunna wal jamaa popote wanaponisikia, bil khusus ndugu zangu wa hapa Moshi katika Masjid Jundub ibn Junada harasahu Allah ta'ala. Tuendelee kumwombea dua shekhe wetu Sheikh Rabii' kwa maghfira, na Allah ampandishe daraja yake katika aljanna na amsamehe makosa yake. Lakini pia tuendelee kushikamana na ilmu aliyotuachia kupitia tungo zake mbalimbali, kutubuhu wa rasailuhu rahimahullah, kupitia vitabu vyake ambavyo ni vingi na risala zake mbalimbali, lakini kupitia durusuhu almusajjala, kupitia darasa zake zilizorekodiwa, kupitia ad-dawrat al-ilmiya allati aqamaha rahimahullah ta'ala fi hayatihi, daurati ambazo alizifanya rahimahullah ta'ala katika uhai wake, kupitia nasaha zake fi liqaat ma'a shabab ma'a ahli sunnati wal jamaa, maeneo mbalimbali, vikao alivyovifanya akiwa na vijana wa Kiislamu, akiwa na ahli sunna wal jamaa maeneo mbalimbali. Tushike nasaha hizo, kadhalika tushike maelekezo yake aliyoyatoa katika khutab za Ijumaa katika maeneo mbalimbali, nasaha zake na miongozo yake katika almuhadharat alilmiya, bali tufuatilie arrududul ilmiya, raddi za kiilmu ambazo amekuwa akizifanya rahimahullahu ta'ala kupitia vyanzo mbalimbali, rududi ambazo zinakuitengeneza dini na kuitakasa, rudud zenye kuwavunja watu wa batil na kuwarudisha nyuma. Kufuatilia mambo kama haya na kuyashika ndiyo sehemu ya kumuenzi al-Allamatu Rabi' rahimahullahu ta'ala na kuzienzi zile kazi alizozifanya. Hakuna asiyejua anna Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala fi hayatihi dhabba ani sunna, alikuwa ni mtetezi wa sunna. Wa huwa rahimahullahu ta'ala amesimamia haq, qaimun ala alhaq ad-da'i ilayhi, ni mwenye kuisimamia haki na amelingania katika haki katika maisha yake mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala alipomkhitari katika usiku wa jana na katika alfajiri ya leo amezikwa Rahimahullahu ta'ala. Fanasal Allah subhanahu wa ta'ala an yataghammadahu birahmatihi wa an yaghfira lana wa lahu, na Allah amsamehe yeye pamoja na sisi, innahu subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim wa huwa as-sami'ul basir. Basi kwa maelezo haya na nasaha hizi itatosha leo, hatutaweza kuendelea darasa yetu kwa sababu ya wakati, lakini nilipenda tuyafahamu haya ili tusimame na wajibu wetu kama tulabul ilm, kama Waislamu, kama as-salafiyun. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.